Kwa nini uliandika ngoma ya kuomba gari alafu ukamtag Diamond? Kuna wasanii wengi, kwa nini Diamond?
Wanasema hivi, mafanikio huja kwa kupenda unachofanya. Alafu pia hiyo ilikuwa ni kama mimi, yani unajua kuna kumtumania mtu, anasema mwenye imani anaponywa, kwa imani ya dini. Kwa mimi nilimtumainia, yani nilimwangalia Diamond the way alivyo, kuna watu waliwasaidia na sometimes namfuatilia sana hata interview zake, yani ni mtu ambaye anapenda sana maskini wenzake wanyanyuke. Yani anapenda maskini wenzie wanyanyuke kwa sababu naye katokea kwenye maisha ya kimaskini. So nikasema why mimi? Mimi mwenyewe ni maskini, ni mtoto wa kimaskini, napambana na fight, lakini kuna dream yangu ninayo, lakini naona kama kuna baadhi ya vitu vinafeli kwa sababu ya gari na kuna changamoto nilipitia kadhaa. Nikasema hebu kwa sababu nakosa time maybe ya kukutana naye kulingana na ubize wake, basi wacha niwasilishe hisia zangu kwenye mziki. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekifanya, na sikutania, sikufanya kama idea. Nilikuwa namaanisha kweli, yani nahitaji kweli gari kulingana na changamoto ninazozipitia na life langu la mziki na maisha ya kawaida kwa ujumla.
Mtu mwingine akitaka akionana, akipata nafasi ya kuonana na Diamond, sidhani kama anaweza kwenye industry kumuomba kitu, yani umuombe kitu, mwingine ataomba ampusha amsaidie kwenye kazi, lakini wewe ilikuwa gari. Una uhitaji wa gari kiasi hicho kwamba sasa hivi nimefika nahitaji gari na nahitaji kumuomba na ni Diamond, na simhitaji support wala nini, gari tu.
Yeah, mimi kiukweli target yangu ilikuwa ni gari, kwa sababu still mimi napambana kwenye muziki wangu. Siwezi kusema kwamba labda sikuhitaji pia support ya yeye kunisaidia kimuziki, maana hii ikitokea hiyo inakuwa bora zaidi, kwa sababu maisha ya muziki ni maisha endelevu, umeshanielewa. Ikitokea support ya kusaidiwa kimuziki ni kubwa zaidi kuliko gari, lakini nilianzia hapo kwenye gari.
Kwa nini gari?
Gari kwa sababu moja. Kwanza kuna history moja ipo kwenye maisha yangu ndio ilifanya pia mimi nikamwomba Diamond gari. Kuna siku moja nilienda kumtembelea mamangu mzazi, yuko nje kidogo ya huu mji. Nilivyoenda pale na aliniambia niende kwa sababu wadogo zangu wa kike na ndugu zake wengine wadogo zake yeye, mama zangu wadogo, kulikuwa kuna shughuli somewhere ambao ni mbali kidogo. Kwa hiyo alisema wale wote wataenda kwenye sherehe. Kwa hiyo yeye atakuwa mwenyewe nyumbani na mtoto wa sister yangu, uncle maana yake mdogo. Kwa hiyo kanambia kukaa mwenyewe, alafu yeye anaumwa umwa, huwa ana pressure. Kwa hiyo anaumwa, akanambia kama uko free uje tukae. Nikamwambia basi sawa. Nikaona ni bi mkubwa na tunaongeaga tu, unajua bi mkubwa mzazi, yani huwezi kumuona kila siku kila siku. Nikaona kuna muda mrefu kidogo, takriban miezi miwili, nikasema ngoja niende. Basi kama Mungu, nikafika, tukakaa piga piga story, tumepika usiku, tumekula, ongea ongea story. Usiku wake akazidiwa pressure, ilikuwa kama saa 9 hivi kama sikosei. Ni pressure akazidiwa kabisa, akadondoka chini. Sasa nikaa nawaza ile sehemu, japo mama ndo anaishi, lakini mimi ni mgeni kwa kule. Ndugu zangu ambao ndo wenyeji wapo kwenye shughuli. Usiku ule nikipiga simu nyingine hazipokelewi, nyingine zimezimwa. Nikaanza kuhangaika sasa usiku unafanyaje? Lakini ndio hivyo, nikakaa pambana pambana na kuomba Mungu, kufanya maombi. Ikafika asubuhi, ilipofika asubuhi nikapata msaada, nikampeleka hospitali. Lakini nikawaza kwamba hospitali naijua ilipo, umeshanielewa, na nifaa kutoka pale nilipo mimi. Lakini nikawaza kama ningekuwa na gari, ningekuwa ni shughuli yetu ya kawaida, ni swala tu la kumbeba mama, kumuingiza kwenye gari na mtoto, ningewasha gari, ningeenda hospitali, umeshanielewa. Basi hiyo siku niliwaza sana usiku wake, nikawaza. Baadaye nikaingia kwenye simu yangu, nimekaa Instagram, nikamDM Diamond. Bahati mbaya hakunijibu, najua kwa sababu ya mambo mengi na afu yule ni mtu mkubwa vile vile, unakuta DM ni nyingi. Lakini nilimDM, nilimwambia 1 2 3 kuhusiana na changamoto yangu na gari hivyo. Kwa hiyo kaja kucompare tena na maisha ya kawaida ninayoishi mimi, kama unavyoona na mimi ni Mnyamwezi, au sio? Sina gari, sina. Sasa sometimes napata wakati mgumu, labda nipande daladala, kuna muda naenda safari za mbali, sio kutoka hapa Sinza kuja hapa. Kuna wakati nataka nitoke hapa niende Chanika, maybe nikamwone babu yangu, nataka nitoke niende Kibamba. Unakuta siwezi kuafford ku request au kukodi pikipiki hapa hadi Chanika. Umeona, sasa inanilazimu sana nipande daladala. Hasa kupanda daladala unakuta changamoto kama zile, unapanda daladala napata changamoto mbili. Aidha nisivae vizuri, nivae vibaya ili watu wasiweze kunishangaa shangaa kwenye gari. Umeshaelewa? Aidha nikivaa vizuri ujue ni changamoto. Ujue ukivaa kama hivi ulivyovaa afu umepanda daladala, watu wanakushangaa afu umekosa siti unashika bomba. Umeona?
Alafu sasa nitokea mara kibao sometimes nakosa siti, nashika bomba, watu wanakuangalia, wanaona, mwanzo wa safari hadi unafika inakuwa kama kwa nikafikiria nikaona da, hapa nahitaji sana gari kwenye maisha yangu. Yeah.
Kwa nini gari usitumie kuwekeza nguvu zako kwenye kazi za muziki ama nje ya muziki ili uweze kupata pesa ya kuown wewe mwenyewe gari yako instead kuomba mtu?
Of course ni sawa, that's why unaona tunapambana. Nafikiri tu hata ukiangalia kwa taswira yangu ya nje kwamba unaona kabisa hata kama ikitokea leo mimi nimepata hela ya muziki nitanunua gari. Umeshanielewa? Lakini ni kitu ambacho tunakitumainia, tuna expect maybe itakuwa hivyo, lakini hatujui ni lini kwa sababu bado sijafanikiwa, na sio kama sipambane, napambana, lakini bado hiyo nafasi au hicho kipato cha kuweza kununua gari sijakipata. Lakini kipindi ambacho mimi napambana na struggle ndio kipindi ambacho napitia hizo changamoto. Kwa hiyo nahitaji kipindi hichi ambacho na struggle, yani nisiwe na hizo changamoto za gari. Umeshanielewa? Kwa hiyo mbali na juhudi zangu za kupambana na kumuomba Mungu kumweka mbele, lakini pia nimemuomba, lakini kumuomba haimaanishi kwamba mimi sipambani au sifanyi kazi. Nimemuomba kwa sababu najua ni mtu ambaye ye mwenyewe amepitia maisha haya na anajua changamoto za haya maisha. Yeah.
Bado una uhitaji wa kuomba kitu chochote. Ukimtoa Diamond, atakuwa kama Diamond, bado una uhitaji wa kuomba kitu kingine tofauti na gari.
No. Kiukweli nisiwe muongo, labda kwenye sanaa yangu ya mziki kuomba watu ambao labda kama wanaweza kujitokeza kwa ajili ya kufanya investment kwenye sanaa yangu ili tuende mbele. Hiko ndo kitu ambacho mimi nafikiri nakihitaji. Lakini kusema labda nahitaji kumuomba mtu mwingine sijui nyumba sijui nini, si ano. Yaani mimi uhitaji wangu ni gari. Yes.
Gari inahitaji uwekee mafuta au nini. Do you think ikitokea Pap Diamond kasikia ombi lako akasema bana, gari hii hapa, kila kitu juu yako, una uwezo kujikimu kuwa kila siku unaihudumia?
Yeah, kabisa. Yaani hiyo na uwezo kwa sababu unajua mimi naishi Sinza. Ruti zangu nyingi ziko hapa hapa katikati ya mji. Umeona Sinza, Kinondoni, sijui wapi. Yaani kwa mfano kama nakuwa na safari maybe ya kwenda Morogoro au nataka kwenda sijui wapi, hivyo ni vitu vya kupangwa. Unaambia kama huwezi kuniambia kwamba mimi nitakaa tu hapa leo nikakurupuka kwamba nataka niende Mwanza, hamna. Kwa hiyo kama nahitaji kwenda Mwanza, it means nitapanga kwamba wiki fulani nitaenda Mwanza, nitatafuta pesa ambayo inaweza kukidhi mafuta kutoka Dar mpaka Mwanza. Lakini kwa hapa Dar es Salaam, hela ambazo mimi natumia ku request tu hapa kwenye mizunguko yangu zinatosha kuweka mafuta. Kwa mfano mimi nikiwa na ST, nikiwa na 20,000 sinafaa mizunguko yangu.
Una